Hello, mambo vipi? Reggie. So miaka michache iliyopita ukimwambia mtu yoyote kwamba wewe ni filmmaker alafu ukaibuka umeshika Nikon, watu wanaweza kukucheka sana ama wasikupe kazi kabisa. So leo tutaenda kuangalia ni kwa nini Nikon imekuwa underrated sana na ni kitu gani, hatua gani walizozifanya ili kurudi kwa at the top. Okay, so kwa miaka mingi sana Nikon wamekuwa wakitoa kamera ambazo zilikuwa ni DSLR, kamera za kizamani ambazo competition yao kubwa ilikuwa compete na 5D. Kwa Tanzania nadhani nikiongelea 5D ni kamera zinazojulikana sana. So kwa miaka mingi Nikon alikuwa akikimbizana na Canon kwenye system za 5D. So Nikon alishindwa kubadilika kwenda kwenye mirrorless, which tumeona kuna kampuni tatu ambazo ni maarufu Tanzania tunazijua wote, kuna Sony, kuna Nikon na Canon. So Sony ni kamera ambayo iliwahi kubadilika na kwenda kwenye mirrorless ikachana na system ya zamani ya DSLR. So kama hizi terminology mbili zinakupiga chenga, kuna video hapo nimeelezea utofauti kati ya DSLR pamoja na mirrorless, but kwa mtu kwa haraka haraka tu, kwa kifupi, kama unataka uelewe utofauti mkubwa kati ya mirrorless na DSLR ni kukua kwa teknolojia, kuacha kutumia kioo ama mirror ndo zikawa mirrorless, na zingine kamera zingine zinatumia kioo. So kwa kifupi, kamera inapokuwa inapiga picha kuna unaita mechanical shutter, kuna vitu vinatokea, kuna vioo vinapanda na kushuka vinaruhusu sensor iweze kupokea picha na kurekodi. So kile kioo kazi yake ni kureflect ile picha ili ije kwenye viewfinder uweze kuangalia. So kamera zinazotumia system ya kioo kupandisha na kushusha, hizo ndo zinaitwa DSLR, lakini kamera ambazo zenyewe hazina kile kioo zenyewe zinaitwa mirrorless ama hakuna kioo, ndo terminology rahisi ya mirrorless iliyotokea hapo. So kamera nyingi za kisasa zimeachana teknolojia ya kutumia mirror, so zinaitwa mirrorless. So kwa mfano rahisi wa kamera ambayo ni mirrorless ni simu yako. So simu yako hakina kile kioo pale unapopiga picha, hamna kioo kinachocheza cheza na kuchukua picha. So ile ni mirrorless. Sasa kwa sababu ile sensor iko pale, ukipiga picha inarekodi tu picha yako. So kamera nyingi za kisasa ndo zimekuwa mirrorless. So kwa kampuni ya Nikon walistick kwenye teknolojia ya kizamani DSLR kwa muda mrefu sana. Reason kuu walikuwa wanasema ni kutokana na lens zao. So lens walikuwa wanauza sana lens, wanapata faida nyingi, lakini Nikon walikuwa wamejiweka kwa ajili ya kupiga picha sana. So walikuwa wamefocus na picha sana sana. So ndio maana Nikon still mpaka leo ni the best kwenye photography. So hii ilitengeneza challenge kubwa kwa sababu kamera nyingi zilizidi ku upgrade, ndipo Canon wakasanuka wakaswitch, japo na wao walichelewa. Sony walikuwa wameshaanza sana, wame upgrade, wamekuja kwenye mirrorless mapema sana. So Sony alivyo release Sony Alphas na Sony nyingine za nyuma zilikuwa nyingi ni mirrorless. So Nikon wakajaribu na wenyewe kurelease mirrorless yao mwaka 2011, lakini haikufanya vizuri sana kutokana na sensor. Then wakaamua waendelee na system yao ya kizamani ya DSLR, lakini 2018 ndo wakaanza kutoa Z series. Lakini walivyoanza kutoa Z series wakaanza sasa kuingiza feature mpya za video, kwa sababu dunia ilibadilika. Watu hawakuwa tu maphotographer, walikuwa maphotographer na videographer. So kamera zilikuwa zinanunuliwa according to hizo category mbili. So watu walikuwa tu wa focus na photography, watu walikuwa na focus na photography pamoja na videography, which Sony wakawa wanafanya vizuri sana. Canon wakaja waka upgrade, then Nikon akaja akachelewa mpaka 2018 Nikon ndo akaanza kutoa Z series. So Z series zimetoka juzi, which Nikon alivyoona amechelewa sasa akafanya revolution kubwa sana. So moja kati ya revolution alizofanya ni kuorganize, kuchukua system ya Red ya kuproduce video ili aweze kuweka kwenye video zake, ili aweze kutumia the same system ya Red. So aliangalia ni cinema camera gani ambayo ipo around ambao wanaweza wakabuy system yao ya raw, then wakabuy kutoka kwenye Red, ndo wakainsist, which ni kamera moja ndio imeanza kutoka ambayo ni ZR, ndo kamera ya kwanza imeanza kutoka inayotumia hiyo system. So Nikon baada ya kuona wamechelewa kwenye teknolojia, so wakaanza kutoa vitu vingi vizuri ili waweze kurudisha watu kwenye market. So wakaanza kutoa hizo Z series 2018. Zimekuja kamera nyingi hapo katikati ambazo ni mirrorless za Nikon, which watu walikuwa wameshazitupa sasa, kwa sababu teknolojia ilibadilika. Nikon wakawa wenyewe wamestick na vitu vyao vya zamani. Sasa hiyo ilikuwa imeshatengeneza gap. So kwa mfano kwa Tanzania watu wanaotumia Nikon wengi ni wale wazee wazee, watu ambao kwa sababu zilikuwa ni kamera za kizamani zilikuwa zinapiga picha, still mpaka leo naona still ni the best kwenye photography, wanapiga picha kali sana.
So kama ni mtu ambaye umetumia kamera za aina nyingi, utakubaliana na mimi kwamba Nikon still ni the best kwenye photography. Ni kamera ambayo waliinvest muda wao mwingi sana kwenye mambo ya photography, but wakasahau kuinvest kwenye mambo ya videography, which ikaja ikaleta challenge kubwa sana kwenye market. So nao wameamua kurudi na kuleta feature nyingi nzuri. So kwa mfano tukiongelea kamera kama ZR, ni kamera ambayo imepewa feature nyingi nzuri sana ambazo kamera zingine zimekosa. Kwa mfano hauwezi ukacompete ZR na Sony FX series labda iliyotoka juzi ama iliyotoka lini. So ZR wamezidi kutoa feature nyingi ambazo ni nzuri sana kucompare na kamera zingine, which imekuwa ni one of the best camera ambayo inauzwa kwenye price ambayo ni cheap sana. So lengo la kufanya Nikon vile ni kuzidi kutafuta yale masoko ambayo ilikuwa imeshapoteza. So ikaja na system mpya ya lenzi ambao walikuwa wanaogopa kuipoteza system yao ya zamani, lenzi zao za zamani. So makamera makubwa kama ya Canon, Sony walikuwa wenyewe wako radhi kupoteza lenzi zao na kuja na system mpya ya lenzi. So kingine Nikon ilichofanya kikubwa sana ni kubadilisha, I mean, lens mount, system ya lens mount ambayo akaweka Z mount. Z mount ni system ambayo inaingiza lens mpaka za milimita 55. Hizi ni lens ambayo hata cinema lenses zinaingia, yani ni lens mount ni sehemu ambayo unaweza kufunga lensi za aina nyingi sana. So lengo la kufanya vile ni kuendelea kuattract watu wazidi kununua kamera. So kuna feature nyingi wameziongeza. Kwa mfano sasa hivi kuna ulimwengu wa AI. Nikon, kwa mfano ukiangalia ZF imekuwa ina uwezo wa kudetect vitu 9 kwa wakati mmoja kwa kutumia AI. So unaweza ikadetect kama ni gari, ni ndege, ni nini, then ina detect vyote vitu 9 ndani ya wakati mmoja, which kamera zingine still bado wana struggle kwenye hizo feature. Then kingine kilichoongezeka ni AI sasa hivi imekuwa nyingi especially kwenye picha. So Nikon wametoa kama visual, yani kama wanaitambua picha yako, yani inakuwa ina tunaita nini hizi signature yako kwamba hii picha sio AI, ni ya mtu amepiga kutumia Nikon. Hizo tunaita kama watermark, I don't know tuzihitaji, lakini una signature ya picha yako katika Nikon, which ni feature nzuri ambayo inaweza kudifferentiate AI pamoja na mtu anayetumia kamera. Feature nyingine ambayo watu wanazipenda Nikon ni uwezo wake. Kwa mfano Nikon mpya Z8 labda na Z8, Z9 zina uwezo wa kuanzia ISO ya 64. Tumeona kamera nyingi zinaanzia ISO ya 100 mpaka new series za Canon zinaanzia ISO ya 100, but Nikon wameanzia na baseline ya ISO ya 64, which imezidi kukupa dynamic range kubwa na imeweza kukupa uwezo wa kuendelea kucover low light na highlight kama utakuwa umezipoteza kutokana na exposure. So imekupa chance ya kuendelea kufanya. So hiyo ni feature ambayo imezidi kuzipita kamera zingine. So moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana na kuifanya Nikon izidi kuwa at the top ni kufanya hiyo Red DNA, kuchukua DNA za Red, kuchukua baadhi ya vinasaba kutoka kwenye kamera za Red na kuingiza kwenye Nikon. So hiyo imevutia ma filmmakers. So na wao wametarget kwa sababu walikuwa wameshapoteza mashabiki wengi kwenye upande wa film, so wakaangalia wafanye nini ili kuzidi kuimprove, which wamefanya kitu kizuri ambapo unaweza kupata feature nyingi. Picha yao ni footage ziko very ina color bit nyingi, then unaweza kushoot raw ambayo ina Nikon RAW pamoja na Red ambayo inaitwa R3D, which ni Red RAW inayopatikana kwenye kamera za Red. So wameinvest pia kwenye Canon. Then kwenye upande wa AI imekuwa ina AI nyingi sana ambazo zimeweza kusaidia kwenye viewfinder pamoja na kufanya focus. So kwenye viewfinder unaweza ukaona picha clear kabisa ambayo utaipiga na inakuja kutokea the same kwenye picha yako, ama unakuja kuangalia kwenye kioo cha kawaida unaweza kuona. So ZR hii ni kamera ambayo imekuja kuwa the best sana kwa sababu wamezidi kuweka feature nyingi, kioo kimekuwa kikubwa na uwezo wa kuzoom, so hauna haja ya kuongeza kioo kingine. Then ni kamera fulani ni kadogo but simple and clear, so kana vitu vichache, button ziko chache, then kana shoot uwezo mkubwa sana wa kushoot na high dynamic range iko juu sana. So Nikon wanazidi kupambana kuzidi kurudisha mafans wao ambao walipotea ili waweze kufix hicho kipengele cha upande wa video. Then another thing ni Comfortability za kutumia Nikon. So uwezo wa kushika Canon na, I mean, Nikon imekuwa ni kamera ambayo ni very portable, ni kadogo. Kwa mfano ukiangalia ZR ni kamera mpya yenye feature nyingi nzuri sana, but iko kwenye kaumbo kadogo sana ambacho huwezi ku compare na kamera zingine. So I mean ZR imezipita kamera kubwa sana. Kwa mfano latest kamera za Sony, I mean FX series zote za Sony, hakuna series inayokutia Nikon ZR. So Nikon ZR imekuwa ni best mini digital camera ndogo yenye uwezo mkubwa wa kufanya filamu. Okay, kwenye series za Nikon kuna Nikon nyingi sana. Kuna zingine ziko very fashionable kama tunaongelea ZF ni Nikon ambayo imetengenezwa kwa muundo wa bodi la kizamani, then ina feature kama za kutumia zile micro SD card. Then kuna Z6, ziko kamera nyingi ambazo ni nzuri sana, unaweza ukazitumia kwa matumizi mbalimbali, which Nikon wame upgrade sana sana, wamependelea sana upande wa video. Kuna kamera zinafika 8K, 6K. So na kamera ambayo ni latest ni ZR ambayo imekuja sasa na hizo tunaita DNA za red ambayo imekuwa ina red raw ndani yake. Ukishoot kwenye video, kwenye upande wa video wameipendelea wakaipa footage zenye uwezo wa red. So dynamic range imekuwa ni kubwa sana, color bit imeongezeka. Another thing ni hizo AI zimezidi kukua. So wamezidi kupendelea kamera za Nikon ili kuzidi kuvutia watu, kurudisha imani kwenye Nikon, which walikuwa wenyewe wameshachelewa. Sasa wameachana teknolojia, wamejisahau, wamefocus kwenye picha tu, wakaja kusanuka, muda umeisha. Anyway, so kama una kamera ya Nikon unatumia series yoyote ya ZR, I mean either ni ZR ama ni Z series yoyote, dondosha kwenye comment hapo kama kuna feature ambayo nimesahau ama unahisi kuna kitu ambacho ni cha muhimu, na je, ni feature gani ambayo umeipenda kwenye Nikon mpya ambazo imetoka. So kwa mimi nimependa hiyo visual ama signature mtu unakuwa umewekewa kwenye picha zako kwamba hii picha nimepigwa na kamera yetu Nikon dash dash dash, sio AI. So hiyo signature, ile visual signature ambayo unaweza ukaweka photographer kama wewe ikakudifferentiate na AI, hiyo ni feature ambayo ni kali sana, mimi nimeipenda. So kwenye ulimwengu huu wa AI watu tumekuwa tunashindwa kutambua picha gani ni nzuri, picha gani ni mbaya. So kama kuna chochote cha kushare, dondosha hapo kwenye comment, then tutaona mpaka next time. Reggie.